Na sina huruma na mchawi, na huwa sitaki suruhu yoyote, wala kusema po kwanza, po kwanza nipumzike. Hamna po, ni kichapo. Nikaambia vijana wengine, tukifika pale utajifanya unauliza chooni wapi. Wakikuonyesha choo ingia, funga mlango, wala ujisaidie, endelea kupiga fire. Hata kama mtu anataka kuingia asiingie, maana chooni kuna connection wanaweka. Sikiliza, unapenda kujifunza uchawi wa kilokole na kufundisha hata mfanyabiashara, hakuna mtu atakamata eneo lako. Yaani nampenda Yesu Bwana. Hey, niliwaambia hata pale mtaani ninapoishi, yaani mganga akihamia mtaa wangu ameingia choo cha kike. Nikasema mwingine, nikamwambia mwingine utakuwa unajifanya unafunga kamba za viatu. Yaani mimi naendelea kuongea, wewe unajifanya unafunga kamba za viatu, unajifutafuta, lakini hufungi kamba za viatu. Mimi nitakuwa naongea na lile bwana mganga, wewe unajifanya unafunga kamba za viatu, lakini unanizolea vumbi za mahali pale, unanizolea udongo. Hey, nikizoa udongo wa mwanga ahela moto. Hey, unaniangalia. Hey. Nikikuzoa. Hey. Nawaambiaga watu, natoa angalizo, usije ukaenda kufanya hujakaa vizuri na madhabahu yako hapo ndani. Utakufa. Kaa vizuri na madhabahu yako na mchungaji wako yule, ndio ukajaribu haya nayo yasema. Kiokoka, toa sadaka mafungu ya 10. Amehubiri mhubiri humo ndani kongamano. Jifunze, nawaambiaga washirika wangu, kutafuta neno kwa mchungaji wako ubarikiwe. Tembelea nyumba ya mchungaji wako, sio mikono mitupu. Beba. Ninawaambiaga washirika pale kanisani kwangu wafanya kazi, naambia usile mshahara wako peke yako. Hata kama umetoa fungu la 10, umetoka kuchukua mshahara wako, pitia buchani, nunua kilo moja ya nyama, njoo na ka 10,000 hata ka 20,000, mwambie baba vocha, nunua kanyama, pitia pale nyumbani. Wewe unamwambia Mungu, mshahara wangu na kula na kuhani wangu. Manake unaenda naye kazini, unaenda na kuhani wako. Wana wa manabii wakamwambia, mahali hapa ni patoko, tunataka tukakate miti tujenge. Elisha akasema haya, nendeni. Lakini mmoja mwenye akili akamwambia, amsole nabii, unaonaje uambatane pamoja nasi? Hatuwezi tukaenda peke yetu, tunaomba uende nasi. Akasema haya, nitakwenda. Jifunze kwenda na kuhani wako kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye mashamba. Jifunze, amebeba baraka. Walipoenda mmoja anakata kijiti kikatumbukia, analia. Kuhani yupo, akamwambia unalia nini? Akasema nimedumbukiza kitu chenyewe nilikopa. Na yule jamaa ni mbaya, akasema wapi pale faida. Amefundisha mtumishi za kujiambatanisha na madhabahu. Kumbuka hata mwaka jana Mungu anarudia masomo nilikuambia, ana makusudi na mtu mmoja. Amen. Amen. Kisha jirani yako mwambie habari ya saizi wewe.